Sauti 001 kama kawaida, mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania. Inasikitisha sana, inasikitisha sana na tunashangaa sana ya kwamba kiongozi wa upinzani wa nchi ya Tanzania kikatiba ambaye ni Tundu Lissu, mara ya kwanza chama cha CCM walimpiga marisasi 16, alikataa kukufa. Saa hii baada ya kupigwa marisasi 16 akakaa nje ya nchi ya Tanzania for long time. Habari iliyotufikia saa hii ni ya kwamba Samia Suluhu anataka kuua Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani wa nchi ya Tanzania. Kwa sababu ya gani? Hatujui. Saa hii tukiongea, huu ni mwezi wa tatu, Tundu Lissu kiongozi wa upinzani wa Tanzania ako ndani ya gereza. Makosa gani? Kwa sababu ya kuwa katika wajibu wake wa kikatiba wa kuwa mpinzani wa Tanzania. Ni kama kwamba Mama Samia Suluhu haelewi kazi ya upinzani ni kazi gani. Kazi ya upinzani ni kukukumbusha wewe ambaye uko kwa kiti usilale, ufanyie wananchi, deliver, just deliver to your country. Yes, lazima ufanye kazi, ufanyie wananchi wako ambao wamekuweka kwa kiti. Makosa ni ile wananchi wako kuweka kwa kiti, umekalia kiti cha marehemu. Makosa kwa sababu haukutumwa na wananchi. Sasa huelewi wajibu wako wewe kama amri jeshi mkuu, wewe kama rais wa nchi ya Tanzania, wewe kama kiongozi. Kwa kweli dini ya Kiislamu inakataa mama asiwe kiongozi. Dini ya Kiislamu inakataa, imani inakataa mama asiwe kiongozi. Sijui ilikuja kuchache, sijui ilitokea vipi mpaka ukakuwa hapo mali umekaa. Sasa hauelewi majukumu ya mwenye amekalia kiti cha rais wa nchi anafaa kufanya nini. Kando na Tundu Lissu kiongozi wa upinzani kutilia wajibu wake wa kufanya kazi ya upinzani. By the way, kazi ya upinzani ni ya kukosoa serikali mahali imeenda kombo, ina kwamba hapana, hapa haiko hivi. Kama saa hii chama cha CCM kimekocholea nchi ya Tanzania, kimekocholea nchi ya Tanzania. Yaani chama cha CCM kimekocholea nchi ya Tanzania, kimeharibu kabisa. Maana saa hii uchaguzi ambao unafanyika ndani ya nchi ya Tanzania sio uchaguzi, bali ni ujinga tu. Juu ya nini? Tanzania hawaheshimu uamuzi wa wananchi. Tukiangalia tuachilie wananchi waamue wenyewe, mama hautakalia hicho kiti tena. Maana saa hii Mama Samia Suluhu, wewe ni kero kwa Watanzania wote. Kando na hao machawa wako ambao unalipa, unawasafirisha na malori waende kukutetea katika mikutano yako unafanya ya kiupumbavu. Wananchi wa kawaida hawakutaki. Wananchi wa kawaida hawakutaki. Ukifanya uchaguzi leo hii, uache uchaguzi uwe wa huru na haki, uwe wa huru na haki. Mama, wa Tanzania hawakutaki. Bali ni uchawa wa chama za CCM na hao watu nalipa, na umemiliki vyombo vya dola, ukamiliki mahakama, ukamiliki tume ya uchaguzi, ndio maana unapendekezwa. Mbona unaogopa tume ya uchaguzi isifanyiwe reformation? Mbona unaogopa tume ya uchaguzi isifanyiwe mabadiliko, iwe imara, ijisimamie, iwe huru, isikuwe na dictation, usidictate.
You are a dictator. You are dictating the Electoral Commission of Tanzania. Wewe ndio unasema tunataka tufanye hivi. Mama, wacha tume ya uchaguzi ya Tanzania ifanye kazi yao, wacha kuwa nyuma yao. Nilishangaa sana wakati unasema eti oh, sasa katika mchujo wa chama cha CCM uwe wa haki. Hiyo haki gani unataka? Na umesema mawajima, mawajima, unafanya kampeni unasema mawajima, wajima nice. Haki iko wapi hapo kama una dictate? Ya mwisho, habari inayotufikia saa hii ni ya kwamba mumetesa Tundu Lissu, mkampiga marisasi 16, amekataa kukufa. Ako ndani ya gereza. Hii ni mwezi wa tatu, hajahukumiwa, lakini anakaa kwa chumba cha mtu ambaye amehukumiwa kunyongwa. Hakuna ushahidi wa kutosha, hakuna ushahidi wa kutosha. Mukileta huko we pie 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 pie, mnaleta story story round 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 round, hakuna ushahidi wa. Nilishangaa sana jana juzi, niliona Mama Samia Suluhu akiwa kwa nyumba anatazama television kesi ya Tundu Lissu. Mama, uko na mume huyo Tundu Lissu naye pia ni mume wa mtu. Ebu angalia kama huyo akiwa kisimbani pale kwa court mahakamani, ebu jaribu kusema labda ni mume wako akiwa pale, ungeona nini? Ya mwisho nimeona sasa habari imefika ya kwamba mumemtesa ndani ya gereza, amekataa kukufa. Finally mnataka kumuua kwa sumu, mnataka kuua Tundu Lissu kwa sumu. Ni nini hii? Mama, umeogopa Tundu Lissu. Mbona unakamata Tundu Lissu awe ndani ya jela, hajafanya makosa, unataka kumtafutia visingizio, unamsingizia eti ameongea, ameongea. Kusema no reformation no election ni kusema mufanye mabadiliko ndani ya tume ya uchaguzi. Wacha kufanya tume ya uchaguzi kama kioski chako. Hata kama ni wewe mama, hata kama ni wewe, utaendaje kucheza kwa mpira? Refa ni wa timu ya CCM, referee na hawa wenye wa nini, wanapeperusha vipendera, Raisman, referee ni wa timu ya CCM, Raisman ni wa timu ya CCM, magolikipa wote wa pande na pande hii ni wa timu wa CCM. Wewe unacheza haya, katikati unacheza, wengine wako nyuma yako, namba 7, namba 8 ni wa timu ya CCM. Katikati kuna mtu mmoja peke yake wa timu ya Chadema. Hiyo ni mpira gani? Hiyo ni mchezo gani? Mchezo gani huo? Hata kama utacheza, ndio maana tunasema hata sisi tuko nyuma yake, tunasema mama, kubali mabadiliko yawe ndani ya tume ya uchaguzi, alafu ikuwe huru, sauti ya wananchi iheshimiwe, kura za wananchi ziheshimiwe, uamuzi wa wananchi wa Tanzania tukufu uheshimiwe, ndio tuone kama utarudi. Sasa umeanza kubayuka, kuhangaika, mpaka umeanza kufunga ibada ya Mungu, umeanza kufunga ibada ya Mungu. Nilishangaa ya kwamba watu wameenda kuabudu, wanapigwa marisasi, watu wanasema Yesu, Yesu, wanapigwa marisasi. Watu mumefunga kanisa yao, wameenda waende kuomba kwa kando na njia, mnawapiga mabomu na marisasi. Wengine wamekamatwa. Kama sasa niko na habari ya kwamba kuna watu wamekamatwa hii wiki 4, wanaachiliwa wengine, kuna wengine hawajawachiliwa mpaka saa hii, wamepotea, hawajulikani waliko. Wafuasi wa kanisa la Josephat Gwajima wamekamatwa, wameachiliwa wachache, wengine wamepotea, hawajulikani waliko. Uko na mpango gani na nchi ya Tanzania mama? Nchi ya Tanzania ni nchi kuna historia katika nchi ya Afrika Mashariki, ni nchi ya ustaarabu, nchi ya undugu. Undugu umeenda wapi?
Undugu umeenda wapi? Ujamaa umeenda wapi? Wakati unatumia vyombo vya dola kukandamiza wananchi wa Tanzania, unatumia mahakama ambayo mahakama inafaa kuwa huru. Judiciary is an independent section, inafaa kujisimamia iamue kama judiciary. Sasa wewe uko State House, uko Ikuluni huko, wewe ndio unaamua jinsi mahakama, wewe ndio judge, wewe ndio mahakama mkuu, hakimu mkuu, unasema huyo afungwe, huyo weka yeye kwa nini, kwa kifungo hii. Wewe uko kwa Ikulu ndio unaamua nani achaguliwe kuwa rais. Eti wewe ndio uamue nani achaguliwe kuwa rais, nani achaguliwe kuwa mbunge, nani achaguliwe kuwa katika vitengo vyote. Sasa wewe ndio kila kitu kwa Tanzania. Mama, wachana, wacha uamuzi, sauti ya Watanzania ifanye kazi. Ndio maana tumekuja kusimama hapa kuongea kwa niaba ya Watanzania, kwa sababu Mtanzania yeyote anapoongea ukweli anapotezwa. Kama sahii Mdude Nyagali ambaye ni mwanachama wa Chadema mpaka saa hii haijulikani yako wapi, na niko na sauti, niko na sauti, niko na clip, niko na vitu mingi hapa. Hivi punde nitaziachilia hewani. Wakati mnapanga, mnapigana masimu ya kwamba huyo jamaa kamatwe, wengine wanasema mpaka hadharani kwa nini eti ya kwamba watu wa Chadema wajihadhari sana. Sasa Chadema ni chama cha upinzani, kazi yao ni upinzani, sio kusifu eti mama hai, mama tano. Wapi wapi wapi? Niko na ujumbe mingi sana, nitazianza kuziachilia, nimeanza kuziachilia moja kwa moja, so nitaachilia ujumbe nyingi sana. Ninaomba mama, wachana na Tundu Lissu, wachana Tundu Lissu atoke nje, ako na familia kama wewe, ako na watoto ambao wanamhitaji kama wewe, ako na mke ambaye anahitaji asikie choto yake kama wewe, ako na marafiki wanafaa wamfike karibu kama wewe, ako na chama ambacho kinamtegemea cha Chadema wanamhitaji kama wewe. Mbona ukandamize mwanaume wa wenyewe? Mbona uwe wa Tanzania? Mama, wewe ni Mzanzibari kwanza, wewe ni Mzanzibari, unatumia Watanganyika vibaya. Jiangalie, wacha kukandamiza, wacha kuleta ubaguzi. Umeanza kuleta ubaguzi wa Wazanzibari na Watanganyika ambao ni watu ambao tulikuwa tunaona wako na undugu na ujamaa. Umeanza kuleta ubaguzi wa dini kwa sababu wewe unavalia mavazi ya Kiislamu, unaanza kufunga makanisa. Hiyo ni vita ya kidini, na hiyo ndio vita mbaya katika vita vyote. Na hiyo vita ya dini umeingililia mama, hakuna mwenye amewahi pigana na simba wa Yuda ambaye ni Josephat Gwajima akafaulu. Haki ya Mungu nimeapa, hakuna mwenye amewahi pigana na simba wa Yuda, simba wa Yuda, simba wa Yuda ambaye ali hey, Josephat Gwajima haumuelewi. Soma historia, labda masomo yako ni machache ama akili yako haifuatilii inakili historia. Enda angalia Josephat Gwajima kwao ni wapi, amesoma wapi, alianzia wapi. Alikuwa ni mtu maskini, mchomaji wa makaa miaka mingi, maskini, anatembea na baisikeli. Angalia jinsi Mungu amemuinua, angalia amepigana vita vingapi, ameshinda mara ngapi, ameshindwa mara ngapi, ndio ujue ya kwamba Josephat Gwajima ni nani. Uangalie masomo yake, amesoma wapi, angalia connection yake, area yake, network yake imefika wapi. Josephat Gwajima sio yule ambao wewe unajua. Sisi ni Wakenya wasomi, tunaelewa mambo ya masomo. Kama Mkenya mmoja Kenya anaweza hack simamisha Tanzania, Mkenya mmoja mwanafunzi anasimamisha mitandao yote ya Tanzania. Alafu tumefanya research ya huyu muungwana anaitwa Josephat Gwajima, huyo mama huyo mwanaume wa Tanzania, huyo mwanaume anaitwa Josephat Gwajima. Wacha niwaambie, iko siku, hata kama sio leo, iko siku atakuja kuwa rais wa Tanzania, na hiyo siku itakapowadia, itakapofika, Mtashangaa kumbe Tanzania ni nchi tajiri, ni nchi iko na rasilimali, ni nchi ambayo inaweza kuwa tena na maono mengi, itaenda mbali, ni nchi ya kufanya maajabu ndani ya dunia, ita reflect dunia mzima. Nawaambia kweli, siku mtasikia huyo mwanaume anaitwa Josephat Gwajima amnaapa, mimi Josephat Gwajima naapa kwamba nachukua ofisi ya rais ya Tanzania kama rais. Ndugu yangu, ndio mtaona Tanzania ikiwa kama Marekani, maana Tanzania iko na rasilimali nyingi. Tanzania muko na gas, muko na tanzanite, muko na gold. Gold ni dhahabu, muko na madini mingi sana, lakini wapumbavu mnaweka hapo mbele, hawajui, hawaelewi tanzanite kazi gani, gold ni nini, gesi iko hapo, hata hawajui, mpaka mko na makaa. Lakini sasa mnaweka watu wenye hawajielewi, hawajui ya kwamba hii makaa iko na kazi gani, gold, dhahabu iko na kazi gani, tanzanite iko na kazi gani. Ana network huyo mwanaume Josephat Gwajima ako na network, anaelewa. By the way, Tanzania iko ndani ya roho yake, ako na maono ya Tanzania. Huyo ndio mubeba maono ya Tanzania. Wacha kumuona vile ako hivyo, msimadharau huyo mwanaume. Tumemuona sana. Kilichoko ni kimoja, mama, wacha kuua Tundu Lissu. Tundu Lissu anafanya kazi yake ya upinzani, ya ofisi ya upinzani. Yeye ndio mkuu wa upinzani. Sasa anafanya kazi kulingana na ofisi yake ya upinzani. Lazima akuambie ukweli, hawezi kuja mbele akuje kukusifu. Hii ni sauti ya Dar, mtetezi wa Watanzania. Kama vile maandiko yanasema, wakati Yesu alipoingia huko ni wapi? Alikuwa anaingia katika ule mji, wananchi wakakataa, eti wacha kusema amina haleluya. Wakasema hata wasipoingia Bethlehem, Mungu atafanya mawe yaongee kwa niaba ya hao watu. Sasa kwa sababu wananchi wa Tanzania hawezi ongea ukweli, akijaribu kuongea ni kukufa, apotezwe, liwa na mamba, liwa na minyama, aokotwe kama amekufa ama aumizwe. Sasa wamenyamaza. Mungu ameinua mawe, mawe, mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania. Niliwaambia kama uko na ujumbe maalum unataka utufikie, uko na clip nataka.